Wangapi wanakaribisha Junnet? Asante sana.
Haya, Suba oye! Suba oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Dr. Kithure, Professor Kithure Kindiki, Party Leader wangu Dr. Oburu Oginga, Mheshimiwa Deputy Party Leader, tumechelewa kidogo. Mtu anaomba lift lazima ana mwelekeo. Sasa atangoja tu mpaka ile mtu anakuja kuja naye. Kuna jamaa amenipatia lift hapa ndio alinichelewesha. Sasa tumekuja hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o ambaye alikuwa kiongozi wetu wa huko bunge kabla hajaenda huko minister. Watu ya Suba hapa, hii constituency ilikuwa constituency ya John Mbadi Ng'ong'o. John Mbadi nani? Sasa sijui siku hizi mumelete bunge mtu aina gani? Mtu aina gani hii? Tumeshinda kuelewa hii. Tumeshinda kuelewa sasa nyinyi mmelete mtu aina gani hii bunge hii? Watu ya Suba. Josuba untie. Josuba untie. Sasa hii mtu yenu mimi ndio sasa minority leader. Lakini nimeshindwa kuelewa yeye. Yeye sio ndege, yeye sio mnyama, yeye sio kunguru, yeye sio buffalo, huwezi kujua yeye ni nani. Wakati ambaye sisi kama ODM tulikuwa kwa barabara tunapigana, yeye alikimbia kwa State House akaenda kukutana na president. Wakati sisi tumefika, yeye pia anatoka nje, ati anasema sasa kwa nini hao wanakuja? Mano ich lich koso? Mano ich lich koso? Mano ich lich? Analia ati kwa nini president ameweka John Mbadi kama minister ya finance na kwa nini yeye hakuwekwa ati minister? Mimi nikauliza yeye, president alikuwa anatafuta mtu ya kufanya mambo ya finance. Wewe unajua mambo ya finance? Unasema wewe ni lawyer, hata sijawahi kuona wewe kotini kama unatetea mtu. Sijawahi kuona wewe hata kwa magistrate court kama unatetea mtu. Ngano ngama nono manade yawa. Suba oye! Suba oye! Si last week mumeona vile nilinyoa bila maji. Niliambia kucheza na chama ya ODM tutanyoa wewe bila maji. Hii sio chama ya kucheza naye. Sasa alikuwa chama ni ya komiti nyingine, sasa nimeweka yeye kwa mkate. Yeye ndo anapika chai sasa bunge. Nimeambia kaa hapo kwanza ushike adabu. Ukirudi kwa ODM utaongeza cheo uende juu. Tumeelewana hiyo? Kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa yeye. Mimi nimezoea John Mbadi, mtu amesoma, mtu alikuwa kiongozi wetu. Sasa nyinyi mmeleta Ndemokwili. Ndemokwili ndio amekuja bunge. Jambo la pili, mimi nimesikia jana, unajua kumbe saa ingine mtu anaweza kuwa amesoma sana lakini saa ingine anapoteza network. Mimi nimeona jana Governor Siaya Orengo akiongea. Anasema ati wakina Mbadi, wakina Joho na Oparanya na Opiyo Wandayi ati wameenda kwa serikali kivyao, hata baba hakujua. Ati sasa ODM haikuwa inajua. Huyo mtu nafikiri wakati broad base ilikuwa inatengenezwa, nafikiri alienda Uganda, hakukuwa hapa Kenya. Naona mvua imekuja, wacha nitarudi kuzungumza siku nyingine, ninyoroshe hao mbaya sana. Wacha niite party leader. Naona hii mvua hii ni ya baraka, tukae tu hapo. Haitanyesha hii, bali anasema ameangalia na macho, amesema itapita.
Josuba.